Karibu sana katika sehemu ya 7 ya simulizi ndani ya geti. Katika sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo Musa alikuwa ameshajua kwamba ameshampoteza binti Michelle, na ndipo binti Michelle baada ya harusi ile aliweza kumtumia message na kumwambia, nashukuru sana kwa zawadi yako Musa. You are the best man in my whole life. Naomba unisamehe, hii ni nje ya matakwa yangu. Aliongezea, nitakumisi katika maisha yangu, but nikutakie tu maisha mema kipenzi. Bye. Alipohakikisha zimefika kwa Musa, binti alitoa ile laini na kuivunja vunja halafu akaitupilia chooni. Musa amempoteza mpendaye. Tayari sasa chaguo lililobaki ni kwa upande wa pili kwa mtoto Nuru Khalfan. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu ya 7 nitakujuza. Mtunzi wa simulizi ni Agen Bellis na msimuliaji wako ni Media Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Simulizi unaipata kwa haraka ndani ya SmixApp kwa sababu inapatikana yote mpaka mwisho kabisa. Lakini pia unaweza kuifuatilia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Hivyo hakikisha umesubscribe ili kila itakapokuwa inakuwa hewani basi uweze kupata taarifa. Umeona bana? Basi twende pamoja, hii ni sehemu ya 7. Musa alikuwa amelala anahangaika kitandani. Haamini kama akashampoteza mwanamke aliyekuwa anampenda sana. Mwanamke huyo alikuwa ameolewa na mwanaume mwingine. Kila mara alishika simu na kujaribu kumpigia, lakini binti alikuwa hapatikani kabisa na alikuwa ameshadumbukiza laini ya simu yake chooni. Michelle, alisema kwa hisia huku machozi yakimtiririka kweli kweli. Sasa ndo nini? Alisema na kujifuta machozi halafu akatuma message. Hata kama ukiolewa, lakini ninachojua mimi ni kwamba unanipenda. Alituma ujumbe huo, lakini alikuwa anafanya kazi bure, kwani mtoto wa kike alikuwa ameshatupa laini muda mrefu sana. Yaani ilikuwa ni titi for tati, ambapo upande wa pili mkewe mtarajiwa alikuwa amejiraza kitandani mwa Saidi uchi wa mnyama, na Saidi alikuwa anavua nguo mbele yake huku akiuacha mjeledi wazi. Binti akautazama na kuumezea mate. Saidi alirukia kitandani, wakakumbatiana wote wakiwa uchi, halafu walianza kupapasana na kupeana raha. Mara Saidi akaishika kwa mkono wa kushoto akaipaka mate, halafu akairengeshea na ikaingia mpaka mwisho. Binti alishtuka kwenye ndoto hiyo akaketi kitandani huku akijishika matiti. Mama, alisema kwa sauti ndogo. Mimi nataka tena, alisema mtoto wa kike na kuhema kwa nguvu, maana ndoto hiyo ilikuwa imempelekea hisia zake mbali sana. Mungu wangu, Saidi ataniua mimi, nakupenda na kuota kila mara. Ah, alisema huku akijikagua huko chini akakuta pameroa hatari hatari yani. Alishuka kitandani na kutoka akaingia chooni kujisafisha, alafu akarudi na kuketi kitandani akawaza. Da, bado siku chache. Mimi namtaka Saidi kabla sijaenda. Awi, alisema kwa hisia na kuvuta simu akatazama majira, ilikuwa ni saa 6 za usiku. Binti alimtumia ujumbe Saidi. Wewe. Dakika moja ilikatika hakujibiwa na binti akatuma kama 4 mfululizo. 1. Mume wangu. 2. Amka, mwanaume halali mapema hivyo. 3. Honey. 4. Baby, amka, kuna tatizo limejitokeza. Alipoona Saidi bado kalala, aliamua kumpigia simu moja kwa moja msikilize, lakini ndo hivyo bado jamaa hakushtuka kabisa. Alipiga mara 3 ndipo akakata tamaa na kujirusha kitandani. Ile amejirusha tu hivi alisikia ujumbe na kuchukua simu akaiangalia. Kuna tatizo gani tena mpenzi? Alisema Saidi. Umeshtuka. Yaani wewe mwanaume ulichokifanya leo sio kabisa. Alituma mtoto wa kike. Nimefanya nini tena? Saidi aliuliza na kujifuta usoni, maana usingizi ulikuwa umemchafua kidogo usoni. Ulivyoingiza na mimi nikaa kama nimepigwa na shoti ya umeme ndo nini? Aliuliza mtoto wa kike. Saidi baada ya kusoma ile text akashtuka hadi usingizi wote ulikata. Ha, huyu dem vipi? Anakosea message zake huko? Alijiuliza na kutuma ujumbe. Nimeingiza nini? Mbona unakosea message zako huko? Alisema jamaa kwa hasira. Jamani, kweli nimeota unaniingizia dudu lako. Yaani nimeamka usingizini nimesharoa kwa ajili yako. Baby, mimi naipenda hiyo. We muongo, umekosea message. Bado Saidi hakutaka kuelewa. No baby, yaani nimeshtuka usingizini hivi na kuota wewe. Yaani mara kwa mara sijui kwamba Wamakonde mna uchawi gani nyinyi. Jamani, nakupenda. Maneno yalikuwa ni matamu sana. Yaani baby, mimi nitakupa chochote unachokitaka. Na lazima nirudi hapo wiki hii nije nikupe kile ambacho unastahili. Akiwekea makopa makopa mawili kwa mbele. Yaani wewe Umeshamaliza usingizi wangu mpenzi. Hata mimi natamani kwamba one day tuonane maana nimeshakupenda sana. Alituma ujumbe Saidi. Da, kuonana sijui, ila Allah anapanga yeye mwenyewe, alisema binti. Kama amepanga niwe wako basi nitakuwa tu, kama hajapanga basi utanisamehe sawa? Aliuliza. Sawa, ninaomba dua kila saa. Walichati hadi wakachoka wapenzi hao wawili mpaka saa 9 za usiku. SMS za Saidi zikaisha, binti akamuunga, wakaendelea mpaka saa 11. Baada ya siku mbili, maturubai yalikuwa yamejazana nyumbani kwa mzee Ilham, kwani ni kesho yake kulikuwa na pati la maana la send off la kijana wake anayetakiwa kwenda kumuoa Nuru. Kama ilivyo tamaduni ya Waislamu, send off hufanyika kwa mtoto wa kiume kisha harusi hufanyika kwa mtoto wa kike na kuondoka na mumewe, yani anakuja kuchukuliwa. Hata hivyo watu walipambana kuandaa mazingira, yani kulikuwa na watu wengi wa Arabu wa maana, wengi walikuwa ni wafanyakazi kutoka Dubai wamekuja kwenye tukio lile. Hata hivyo Musa alikuwa anajishtukia kila saa, alikuwa haamini kama yeye ndo anaenda kuoa, na tena anaoa mtu ambaye hana hisia naye kabisa yani. Vivyo hivyo Mishere naye alikuwa hana furaha, alikuwa anawasiliana na mpambe mmoja ambaye alikuwa anafuatilia masuala ya harusi ya Musa. Kwa hiyo kesho ndo anakuja huyo mwanamke wake? Aliuliza. Ndio, yani hapa pamedamshi kichizi yani. Jamani, haya, alisema Mishere huku roho ikiwa inamuuma sana binti huyo. Alikuwa kwenye ndoa lakini moyo wake ulikuwa kwa mtu mwingine kabisa. Wakati hayo yote yanafanyika Zanzibar, kumbe bibi harusi mtarajiwa yeye ameketi kitandani anawaza namna ya kutoka pale ndani ya geti ili akamtunuku penzi mtu ampendaye. Sasa hapa natumia akili gani? Maana nikisema kwamba nasubiri nije nimpe baada ya shughuli, je nikikosa upenyo? Aliwaza na kuinuka akachungulia nje kupitia dirishani. Lazima niende leo, aliwaza, nayo SMS ikaingia kwenye simu yake akaifuata, ni ya Saidi. Vipi baby, unakuja au? Alituma Saidi. Usijali, naweza kuchelewa ila lazima nije na sababu yangu ya msingi. Hapa natafuta gia kutoka home. Poa baby, Saidi alisema, lakini yeye hakujua chombo yake inaenda kuolewa. Maskini. Swali ni je, atapata upenyo wa kutoroka? Na je, Saidi akijua kwamba mtoto anaenda kuolewa atachukua maamuzi gani? Bado tupo ndani ya sehemu ya 7 ya simulizi ndani ya geti, tunaendelea kujua kilichokuwa kimeendelea ni kitu gani. Nuru alivaa vizuri nguo kubwa nyeusi iliyomstiri vyema, halafu akashuka gorofani na kwenda moja kwa moja hadi sebleni. Alimkuta baba yake anaangalia TV sebleni huku akinywa maji, halafu mkononi alikuwa ameshika simu yake. Nuru alimuuliza, chaja yangu jamani iko wapi? Aliuliza huku akisogea karibu na TV akawa anaitafuta chaji maeneo yale. Sasa chaja umeweka katika maeneo haya tangu lini? Aliuliza baba na kubonyeza simu. Kwa bahati mbaya vazi alilokuwa amelivaa mtoto wa kike lilishika sehemu mbaya ya TV, hivyo alipopiga tu hatua mbili alivuta ile runinga na ikadondoka chini kwenye sakafu. Puh. Baba aliinua uso kutazama hivi, TV imedondoka tena, imedondokea upande wa kioo. Mungu wangu, binti alisema, mikono akaiweka mdomoni. Eh? Baba aliinuka kwa hasira. Unafanya nini mpumbavu? Alisema baba na kutaka kumsogelea binti, lakini binti alitoka mbio kwa kipiga kelele. Baba ananiua baba, alisema mtoto wa kike. Akafika getini akafungua haraka na kukimbia nje ya geti. Alikimbia mpaka kwenye njia panda na ndipo akapanda pikipiki. Nipeleke mikoroshini. Kumbe yote hiyo ilikuwa ni gia kwenda kumsabahi Saidi. Endesha haraka haraka please, alisema mtoto wa kike, na bodaboda akakimbiza kidogo mpaka alipofika maeneo, na binti alishuka akaingiza mkono kwenye maziwa akatoka na shilingi 5,000 na kumkabidhi. Naomba change. Bodaboda alitoa pesa na kumpa change yake, halafu binti alitembea mpaka alipokuwa amepanga Saidi. Kwa bahati mbaya Nuru hakuweza kuondoka na simu yake nyumbani, hivyo alipofika tu pale alijua atamkuta Saidi, lakini hakuwepo na mlango ulikuwa na kufuri. Aliwasalimia majirani waliokuwa pale. Za saizi jamani, alisema na kuketi kibarazani huku jasho likimtiririka. Salama, waliitikia watu wale, halafu binti akatazama kushoto na kulia. Zamani huyu nimemkuta, alisema akinyosha mkono mlangoni mwa chumba cha Saidi. Mama Biba, umemwona huyu Saidi kweli leo? Aliuliza mpangaji mmoja. Ametoka hapa dakika 10 hivi, vipi hauna simu mpigie? Aliuliza Mama Biba.
Hapana, simu nimeisahau tu na aliniambia kwamba nitamkuta. Kama kuna mwenye namba yake hapa basi anisaidie kumpigia. Aliinuka mpangaji mmoja na kwenda moja kwa moja hadi chumbani, halafu akatoka na simu akiwa anaongea. Kuna mgeni wako hapa anakusubiri hapa. Okay, ongea naye, alisema mpangaji huyo huku akiwa anamsogelea Nuru na kumpa simu. Hello, uko wapi? Mi Nuru, aliuliza. Nuru? Saidi aliuliza. Ndio, nilijua kwamba utakuwepo, mbona haupo? Mimi simu nimeiacha. Ah, nakuja dakika 3 tu, alisema Saidi. Okay. Pia kule nyumbani kwa mzee Arufani walikuwa wanahangaika. Huyu kaenda wapi tena huyu? Baba alikuwa akiuliza huku akitembea tembea nje ya geti lake na mama alikuwa nyuma. Tatizo Banu, unapenda sana kumfokea mtoto. Ona sasa, kakosea kitu kidogo tu ila anaogopa, najua kabisa utampiga umuumize. Yaani ile mtoto ni lijinga sana yani. Liolewe tu. Umejaribu kumpigia? Aliuliza. Ndio, nimejaribu lakini simu yake haipo hewani, baba alisema. Waliingia ndani ya geti. Ni mtu mzima, atajua mwenyewe bwana, baba alisema kwa hasira. Akarudi akajaribu kuitazama ile TV, hata haikuharibika ila tu ni uoga wake tu. Ukiwa na vitu vya gharama kuharibika sio rahisi, maana vingi huwa inakuwa ni original kabisa. Saidi alikuja akiwa na waza jinsi atakavyomkuta mtoto wa kike pale home. Mkononi alishika mfuko wenye soda na biskuti. Majirani walikuwa wakiwaza sana, imekuwaje jamaa akampata demu kama yule mzuri, sio kawaida. Za saizi jamani, Saidi aliongea, ndo mtoto akanyoa uso na kumtazama. Safi, majirani walisema. Mambo, Saidi aliongea huko akisogea mlangoni na kufungua kufuli, halafu akafungua mlango na kuingia ndani. Karibu. Nuru aliinuka kiuchovu na kuingia ndani ya chumba kile. Raundi hii kulikuwa na utofauti kidogo, kulikuwa na feni ya mpira. Mzima wewe, alisema Nuru na kuketi kitandani, halafu Saidi akawasha feni ikawa inapepea. Mimi mzima, Saidi alisema. Wow, umenunua feni? Aliuliza. Ya, Saidi alisema na kusogea mlangoni, akarudisha na kufunga kwa ndani. Baada ya hapo alisogea na kuketi kitandani kando ya binti. Ungejua tu nilichokifanya mpaka nitoroke nyumbani. Nini tena baby? Aliuliza Saidi huku akimtazama usoni. Nimeangusha TV makusudi ili nijifanye kama nakimbia ugomvi. Kumbe nataka nije nikuone. Muongo. Sure. Yani mimi nakuwaza every time yani. Halafu kesho nasafiri. Ndio maana nikasema kwamba nije tuagane. Unasafiri? Unaenda wapi? Saidi aliuliza kwa mshangao. Zanzibar. Du, ndo forever? Aliuliza. Hapana, nitarudi baada ya wiki moja hivi, alidanganya. Okay, unywe soda basi, alisema na kuvuta mfuko akatoa takeaway ya mirinda nyeusi akamkabidhi. Ah, sina hamu ya kunywa, alisema binti. Sawa, kidogo tu na biskuti sawa, alisema ndo akatoa biskuti na kumfungulia akaanza kumrisha kipande kimoja kimoja. Mistaki, alisema mtoto wa kike kwa kudeka. Unataka nini? Nataka unilishe kwa mdomo, alianza uchokozi. Saidi hakuchelewa, aliweka biskuti mdomoni na kumsogezea binti akapokea. Sasa michezo hiyo ikapelekea kulala huku akiwa amekumbatiana na mate wananyonyana. Saidi alipeleka mkono kwenye titi kukiwa na kitu kigumu ndani ya sindiria, lakini hakujali, alimvua zaidi na kuendelea kupeana raha. Baba Nuru, sauti ya mama ilisikika akifoka ndani ya mjengo. Nini? Aliuliza mzee ambaye alikuwa anavaa nguo baada ya kutoka bafuni. Nataka mtoto wangu. Utaniambia umempeleka wapi? Kazi kumtisha tu mtoto. Yaani kila muda anakosa hadi amani eh? Mama aliongea kwa hasira na ndipo mzee akamalizia kuvaa suruali na vesti halafu akatoka. Sasa mimi nimemtuma wapi? Baba aliuliza. Sasa hivi ni saa 2 usiku. Mtoto ameondoka hapa asubuhi, hata uhangaiki kumtafuta kweli? Mama alisema huku machozi yakimtiririka. Mwanao kahaba, huko alipo najua kwamba yupo kwenye umalaya, alisema baba. Kumbe kweli bwana. Muda huo binti alikuwa ameshaoga, amevaa lakini mkononi alikuwa ameshikilia kadi ya benki ya NBC, akamnyoshia Saidi. Shika hii, alisema binti, kisha Saidi akaipokea na kutazama, alikuwa haijui kabla. Nipeleke wapi? Aliuliza. Na kuaga. Tunaweza tusionane tena mimi na wewe. Lakini kama tukionana sawa, tusipoonana sawa. Hey, mbona sikuelewi? Saidi aliuliza, lakini binti alimalizia. Na wewe nyumbani, ila nimekupa hiyo kadi ni ya baba. Kuna hela huko. Nataka nikusaidie. Nenda kwa wakala yote wa NBC either usiku huu au kesho asubuhi. Asubuhi na mapema, utoe milioni 2, alafu itakusaidia kufungua ile biashara yako uliyokuwa umeisema. Tafadhali usitoe zaidi ya milioni 2. Ukizidisha utaenda jela. Alafu kingine, narudia kukupa onyo. Usitoe benki wala ATM.
Maana kule kuna CCTV kamera. Utakamatwa baba akija kujua. Namba ya siri ni 6768. Uikariri eh? Sawa, nitafanya hivyo. Namba ya siri ni 6798. Hapana, ni 6768, alisema binti. Nitafanya hivyo, alisema Saidi huku akianza kulia. So unaondoka moja kwa moja? Aliuliza. Binti alipoona jamaa analia alinyanyua mkono na kuanza kufuta machozi huku akimpa maneno matamu. Siwezi nikaenda moja kwa moja. But hata kama nikichelewa, lakini lazima siku moja nitarudi kuja kukusalimia au kuishi nawe moja kwa moja. Cha muhimu pambana kama mwanaume, alisema mtoto wa kike na kuinuka. Bado Saidi alilalamika. Sasa kama unaondoka muda mrefu itakuwaje upande wangu? Au ndo unaenda kuolewa? Si useme tu, aliuliza. Bana. Binti alirudi tena kitandani halafu akatoa mkufu shingoni, japo ulikuwa wa kike, alimvalisha kijana huyo. Vaa hapa, halafu nikirudi nitauchukua kwako, please usiupoteze, alisema mtoto wa kike. Machungu ya mapenzi ni mazito jamani. Saidi alipatwa na wasiwasi mkuu sana. Lakini binti alikuwa anaenda tu kwenye send off na siku mbili au tatu ambazo zingefuata basi angelikuwa bara, lakini hakuwa na uhakika kama ataweza kuona naye, hivyo alifanya kama anamwaga hivi. Ilibidi Saidi akubali na kilichotokea, akawa mpore, halafu binti aliondoka kwenda nyumbani. Bado nyumbani kulikuwa na kisanga kinene. Mama alikuwa haelewi. Alikuwa amechanganyikiwa maana binti haonekani, halafu mbaya zaidi ni kwamba yeye ndo mtu muhimu sana, maana ndiye bibi harusi na kesho yake tu alikuwa anatakiwa aende Zanzibar kwa ajili ya kufanyiwa send off. Zakia, Mwaija na Asia waliamliwa watoke wakamtafute bibi harusi aje aandaliwe kwa ajili ya kesho, maana walipaswa waondoke asubuhi na mapema kwenye uwanja wa Nyerere. Zakia alikuwa na wasiwasi, hivyo akajaribu kumtext Saidi. Wewe haupo na Nuru kweli? Aliuliza, lakini Saidi alijibu hapana. Alijibu Saidi akiwa kwenye bajaji inayoelekea mjini Tegeta. Zakia alifungua geti na kutoka nje na ndipo akamkuta binti akiwa amejikunyata nje ya geti huku akilia na kutetemeka mwili. Wote walishtuka na kumuita. Nuru, walisema na kumsogelea wakamshika. Vipi, mbona unatetemeka? Mwaija aliuliza. Mimi naogopa, alisema Nuru. Unaogopa nini? Asia aliuliza. Na ulikuwa wapi? Naogopa baba ataniua, kisa nimepasua TV yake, alisema mtoto wa kike. Embu acha basi utoto Nuru. Lakini kwa nini unachosha watu kiasi hiki lakini? Hebu inuka twende ndani bana. Mwaija alifoka na kuingia ndani ya kisonya. Nini? Alisema mama baada ya kusikia kelele nje ya geti. Yaani eti yupo hapo nje analia tu. Anasema kwamba anaogopa kuingia ndani. Baba atampiga, alisema Mwaija. Mama kusikia hivyo alitoka kwa hasira akamnyanyua na kumchapa kibao. Twende ndani mbwa wewe. Alifoka mama na kumvuta ndani huko binti akiwa bado analia. Walipofika ndani alimsimamisha sebreni. Baba hata hakutaka kumuongelesha kabisa. Mwana huyo hapa amerudi saa 4 kasoro yani, mama alisema, ila mzee akakaa kimya na kuvuta juisi akanywa kidogo. Aliinua uso na kuangalia TV bila kumgeukia huku hasira ikiwa imemtawala vibaya sana. Mfuate baba ukamwombe msamaha, mama alisema, lakini binti akagoma. Mimi sitaki, atanipiga, alisema mtoto wa kike, na ndipo baba akafoka. Embu niondoleni kelele hapa mimi. Nendeni huko bwana. Baba alifoka kwa hasira na wote wakaondoka kwenda gorofani. Haya, kaoge uje ule huku. Alafu ujiandae kesho na safari. Utaamka saa 11 alfajiri, mama alisema. Nuru aliingia chumbani kisha akajifungia na kutabasamu kwa kitoa sauti ndogo. Wanafikiri mimi mjinga eh? Alisema kwa hisia, na ndipo binti akanyanyua mto na kutoa simu akaiwasha. Ikiwa inazidi kuwaka, ye alivua nguo alafu alimaliza akajifunga kitenge na kumtumia ujumbe Saidi. Asante, nimefika salama. Nakupenda. Zingatia nilichokuambia. Bye. Saa 1 asubuhi Zakia na Asia walikuwa kwenye boti. Juu angani baba na mama na wanaye wote watatu walikuwa wamekaa kwenye ndege kuelekea Zanzibar. Lakini pia Saidi saa 4 alikuwa ametandaza noti nyingi za shilingi 10,000 katika kitanda chake. Alikuwa anaziangalia huku akitabasamu kwa furaha kweli kweli. Alicheka kwa sauti halafu akainuka na kuruka juu, halafu akatoa simu mfukoni na kujaribu kumpigia mtoto wa kike, lakini alikuwa hapatikani. Hapatikani jamani. Saidi aliongea kwa huzuni halafu akaketi. Au ndo kaolewa nini? Alijiuliza na kuweka simu pembeni halafu akaivuta kadi iliyokuwa kwenye story. Alikumbuka maneno ya mwisho ya mtoto wa kike wakati anapanda pikipiki usiku. Njoo nikunong'oneze.
Alisema binti na Saidi akasogeza sikio. Please, ukishatoa hiyo pesa naomba kadi utupe, sawa? Aliuliza mtoto wa kike. Nimekuelewa. Haya, usiku mwema, binti alisema, na pikipiki ilipigwa moto ikaondoka moja kwa moja kuelekea Pangaboi. Hata hivyo Saidi licha ya kukumbuka maagizo ya binti, yeye aligeuka kuwa mbishi, akazikusanya pesa zile pembeni. Kulikuwa na risiti kama 4 hivi tofauti tofauti. Saidi alitoa akasoma moja baada ya nyingine. Kila moja ilikuwa imeandika milioni 1.5, kwa maana hivyo alikuwa ametoa shilingi milioni 6 na sio milioni 2 kama binti alivyokuwa amemwagiza. Alitazama ile kadi akasema, wewe, siwezi kuitupa hii kadi. Nikipata shida tunaenda kuchukua pesa nyingine. Aliwaza wazo la kitoto kabisa yule bwana mdogo. Hata hivyo baada ya kufika Zanzibar walishuka katika hoteli mwanana kabisa. Lakini pia binti alitakiwa kapambwe katika saluni kama biharusi anayeenda kufanya send off. Zakia alimchukua na kumpeleka saluni, alafu baba yake alibaki hotelini na mkewe pamoja na Mustafa na Saadi. Mke wangu, sina kiwango cha pesa za kutosha mkononi, hivyo ngoja niende benki nikaweze kutoa pesa ya kutusaidia, alisema mzee huyo. Sawa mume wangu, sisi tutabaki hapa tukijiandaa basi, alisema. Sawa. Mzee alisogea karibu na begi lake akafungua zipu ndogo kamfuko ka pembeni, alafu akazamisha mkono na kutoka na kadi nyingi sana za benki. Zilikuwa zimechanganyika na vitambulisho kama vile cha bima, cha kura na cha uraia na kadhalika. Alianza kuchambua kwa kitafuta kadi ya NBC Bank. Alipotazama kuiona, ikabidi aingize mkono tena kwenye begi akaitafuta, lakini haikuwepo. What? Mama aliuliza baada ya kumwona mume wake kama vile kashtuka. Kadi ya NBC sioni, alisema. Usio umesahau madale kule, alisema mama. Ah, itakuwa nimekosea sana yani. Mzee alifungua zipu mbalimbali akawa anaitafuta kadi hiyo, lakini bado hakuweza kuiona mpaka akaridhika haipo. Do, itakuwa nimeiacha balai, alisema mzee. Kwa hiyo sasa, aliuliza, nitaenda kutoa Exim Bank, alijibu na kuangalia kadi ya Exim kama ipo, akaikuta na kutoka nayo mpaka benki, akaenda kutoa kiasi cha fedha kwa ajili ya kutumia. Baadaye send-off ilifanyika vyema, mambo yalienda sawa kabisa. Binti alikuwa mkakamavu sana, lakini pia upande wa Mishere, kila video inayorekodiwa na marafiki zake alikuwa anatumiwa, maana yeye alikuwa mwari mpya, asingeruhusiwa kuhudhuria hiyo shughuli. Jamani, usinitumie hizi video, naumia roho jamani, alimwambia rafiki yake. Jioni ilipofika, Musa alifanya makusudi kuweka Facebook picha yake na Nuru, alafu akaandika, E Mungu tulinde mimi na mke wangu mtarajiwa. Alipoposti tu hivi, Mishere aliamua kumblock, maana roho ilimuuma sana, japo alikuwa na mume wake tayari. Kesho yake asubuhi, Nuru alichukua simu na kumtumia ujumbe Saidi. Mai, alituma message fupi tu, Saidi naye alijibu, "Niambie love, nimekumisi sana," alisema Nuru. Nimekumisi pia, uko wapi? Aliuliza. Nipo kwenye boti na kuja bara, alisema binti. Kweli? Aliuliza kwa furaha. Ndiyo, bado tutaweza kuonana. I'm sorry, kesho ninaolewa pale nyumbani, kutakuwa na harusi yangu, alijibu binti huyo, na SMS hiyo ilimvunja maini na kumkatisha tamaa kijana huyo, na akajiona kwamba yeye ni mkosaji mwenye kukosa bahati. Saidi hakuweza kujibu ile message, alitulia kimya. Mai. Nuru alituma tena, lakini Saidi hakujibu, akaongeza dozi. Vile vyote nilivyokuagiza jana umevifanya? Aliuliza, bado Saidi hakujibu. Okay, najua umekasirika, lakini niwie radhi maana nisingeliweza kuona na wewe. Goodbye. Alituma SMS nzito nzito zilizoyafanya machozi ya Saidi yaanze kutiririka bila kufahamu kinachomfanya alie ni nini. Binti alihuzunika pia, lakini maji yalikuwa ameshamfika shingoni tayari na kuogelea hawezi. Lilikuwa ni penzi la siku chache tu, lakini lilikuwa linahuzunisha kila upande. Hakuna hata mmoja ambaye angeamini kwamba watafikia hiyo level ya kuliliana wakati walikuwa ni watu wa hadhi mbili tofauti. Kweli mapenzi? Acheni jamani. Saidi alijifuta machozi na kuchukua ile kadi ya benki akaitazama kwa mara nyingine, alafu akatuma ujumbe. Ulisema kadi ni itupe? Aliuliza ile binti ameiona ile message, aliifuta juu kwa juu na kujibu, zunguka nyuma ya nyumba yetu alafu itupe ndani ya ukuta, alijibu, kisha akafuta message zote za Saidi zisije zikamletea matatizo.
Nyumbani kwa Mpemba kulijaa ndugu jamaa na marafiki. Kesho yake kulikuwa na shughuli nzito, ingawaje ilikuwa ifanyike Mlimani City, lakini pia nyumbani lazima kungelikuwa na chochote kitu. Mwaije aliachwa na ndugu hao wakati wenzake walikuwa wanaelekea huko Zanzibar kwa ajili ya send off. Hata hivyo pia mfanyakazi wa zamani wa nyumba hiyo ambaye aliondoka muda wa miezi mitatu iliyopita naye alikuwepo pale. Wote walishughulika kufanya mausafi ya maana kweli kweli. Wakati wanazunguka zunguka nyuma kufagia, mara Mwaije aliona kadi mpya kabisa ya benki imedondoka nje pale. Aliokota na kutazama mara mbili mbili, halafu akamuita mwenzake. Eti da Shakila, hii si ni kadi ya benki kabisa hii? Aliuliza. Ya, ni kadi ya benki. Ni ya nani? Aliuliza. Ah, nimeikuta hapo nje. Ah, labda wameitupa tu, ila iweke ndani wakirudi tutawauliza, alisema mwanadada huyo. Okay. Waliendelea na usafi, lakini baadaye binti aliiweka kwenye drawer ya kabati lililokuwa sebreni, halafu akafunga vizuri kwa ufunguo. Haikupita masaa mengi sana, Nuru pamoja na wenzake waliingia nyumbani wakiwa ndani ya taksi. Baba aliposhuka tu, cha kwanza ni kuitafuta kadi ya benki ambayo alikuwa hajaiona. Yaani alikuwa amepata mawazo sana. Alihangaika chumba kizima katika mifuko ya makoti na suruali hakuiona, na ndipo akaita kwa hasira. Nani ameona kadi yangu ya NBC humu ndani? Aliuliza kwa hasira. Yaani Nuru akashtuka sana, maana alikuwa anajua alipoipeleka hakuwa na imani kama Saidi ameileta kama alivyokuwa amemuelekeza. Nauliza, kadi yangu iko wapi? Mzee alipagawa, maana ile ilikuwa na pesa nyingi sana za kampuni yake. Umeitafuta vizuri? Mama aliuliza. Nimeitafuta kila kona, alisema mzee huku akifungua drawer ya kabati, mara akaiona kule ndani. He? Alishtuka sana. Nini sasa? Mama aliuliza. Kumbe umeweka huko halafu unatusumbua akili zetu bana, alisema mama. Nuru kusikia imepatikana kwanza alishtuka kinoma noma na hakuweza hata kuongea, alibaki akijiuliza imefikaje hapo ndani. Isije ikawa Saidi alikuja kumkabidhi mtu pale ndani. Nuru aliondoka kaenda mpaka chumbani kwake na kuweka begi, halafu akatoa simu kwenye mkoba na kutuma message. Saidi, umefanya kama nilivyokuagiza? Aliuliza. Saidi muda wote hakuwa mbali na simu, alijibu. Ya, nimefanya hivyo. Okay, poa. Binti alipata moyo kidogo. Niko nyumbani, kesho harusi yangu, but baby, kweli natamani sana nije uingize hata kwa mara ya mwisho tu, maana sijui kama tutaonana tena, alisema binti. Usiniambie hivyo, mimi nawaza sana eti. Ila asante umenisaidia, wewe funga ndoa, ya mbeleni Mungu anajua, alijibu kwa busara kijana yule. Hautaki tamu yangu tena? Aliuliza mtoto wa kike. Siwezi kataa. Yaani ukiachika tu na kuja na inyonya kwa ulimi wangu mwenyewe. Nuru alipoiona hiyo text alichanganyikiwa na kumjibu kwa hisia. Please, hizi message nitaloa, cause najua kwamba wewe kitandani uko vizuri. Please, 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 nakupenda sana, alisema mwanamke huyo, na Saidi akabaki anacheka tu kwa furaha. Hii kadi niliiweka lini kwenye drawer sasa? Alijiuliza mzee huku akikagua chumbani, bado alikuwa na wasiwasi. Isije ikawa ameiba pesa humu ndani. Aliwaza lakini akatabasamu. Lakini hawezi kutoa pesa maana namba ya siri hawana. Aliongea peke yake huko chumbani. Kesho yake sherehe ilifanyika pale Mlimani City, kulidamshi kweli kweli. Harusi ya maana ilifanyika. Binti alichorwa mikononi na shingoni, hakika ilikuwa sio poa kabisa yani. Mizigo iliandaliwa, alikuwa anaagwa rasmi, lakini huku nyuma Saidi akitazama kwa karibu, maana alihakikisha kwamba amehudhuria ndani ya Mlimani City kuona binti anavyoondoka kirahisi. Saidi alihuzunika, lakini moyoni pia alikuwa na furaha. Alikuwa ameachiwa pesa za kutosha na nyingine kaiba, ila hakujua kwamba afanye biashara gani. Hivyo akazidi kuwaza na kuondoka mpaka magetoni. Mizigo iliandaliwa na binti alala roji, na kesho yake alisafiri Zanzibar kwa ajili ya fungate. Ikiwa harusi ilishapita, mzee alikuwa nyumbani kwake anakamilisha kamilisha mipango. Simu yake iliita, akaitazama. Alikuwa anapiga Isaac ambaye alikuwa ni mfanyakazi katika kampuni yake upande wa kuuza perfume, vipodozi pamoja na urembo. Shikamoo mzee. Marhaba, habari yako? Alijibu mzee. Salama kabisa. Niambie sasa. Nafikiri perfume zimepungua sana pamoja na deodorant na mafuta ya lotion, hivyo naomba kuagiziwa tafadhali. Nakuja hapo baadaye kidogo. Sawa mzee. Mzee alijiandaa na kuaga akaondoka kuelekea Kariakoo, na alipofika cha kwanza kabisa aliamua kuingia katika tawi la benki NBC akaangalie vipi kwenye kadi yake kuna usalama. Je, pesa yote ipo? Umeona bana. Swali ni je, akikuta pesa imepungua atachukua maamuzi gani?
Basi hapo ndipo usikose katika sehemu ya 8, kwa sababu itakuwa na majibu kwamba mzee huyu alifanya maamuzi gani. Lakini nini itakuwa hatima ya bibie Nuru pamoja na Mwamba Saidi? Lakini pia sio tu Mwamba Saidi na bibie Nuru, tuongelee kuhusu Musa na Michelle. Kwa sababu Michelle ameolewa lakini moyo wake bado upo kwa Musa. Na Musa anajaribu tu kumtumia Nuru kuweza kumuumiza Michelle, lakini inaonyesha moyo wake upo kwa Michelle. Lakini vipi bwana? Nuru moyo wake upo kwa Saidi. Aisee, mambo yanakanyagana. Basi tukutane katika sehemu ya 8 kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi ya mapenzi ndani ya geti. Mtoto kashatoka ndani ya geti kaenda kwenye geti jingine. Maisha yatakuwaje? Tukutane katika sehemu ya 8.